Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Rabbil alamin. Tuongeze tena alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Tena alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi leo ni siku kubwa sana. Sema alhamdulillah.
Today is a big day.
Alhamdulillah. Natamani niseme lakini muda umetupa mkono sana.
I want to say, but the time is not enough.
Sababu mashehe wengi wametangulia kusema, wametoa mada nzuri sana, na Mwenyezi Mungu ajalie yale walioyasema twende kuyafanyia kazi.
Because our leaders have already introduced and what they had said we should do for it to work.
Lakini pia nimefarijika sana sana wakati nipo katika gari nilipigiwa simu. Simu inasema kwamba yule aliyoimba kasida ya ulikaa tumboni kwa mama, mzee wa maalbino Ustaz Hafiz Ngozi, ambaye yeye mimi ni baba yangu, ni mlezi wangu, ni shekhe wangu, ni kipenzi changu, kwamba amekuja katika kongamano. Wallahi nimefarijika sana.
Also, I was very happy because of someone who has said that the one who was singing the song of Kaswida is his or her father.
Mashaallah. Sema mashaallah. Mashaallah. Wallahi nimefarijika sana sana sana.
Really, I was very happy.
Ndio maana nilipokuwa pale nikasema, nikaambiwa bwana mtu yule kashasema na kuimba ameshaimba. Nikasema hapana, nafuta. Hivyo alikuwa anaimba, mimi sikuwepo, nataka aanze mwanzo.
That's why I tell him to repeat to sing a Kaswida.
Na wakati anaimba kila mmoja na matumaini amefurahi. Uongo kweli?
And when he was singing, everybody was happy.
Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Waliofurahi kama mimi mkono juu.
Those who were happy to raise up their hands.
Eti mtu yuonyesha hivi na huyo ana furaha. Aliyefurahi mkono juu. Nyosha mkono.
Those who are happy, raise up your hand.
Nyosha tena mkono wako. Nyosha tena mkono.
Raise up your hand again.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako onekana.
Raise up your hand again.
Na shusha shusha shusha. Na wallahi Mwenyezi Mungu ajalie furaha hizi tulizokuwa nazo tukafurahi siku ya Kiyama. Sema inshallah.
Really, may Allah bless this happiness to be the happiness of the day of.
Allah atujalie furaha hii tukadumu nayo. Sema amin. Tena amin. Na leo nimechelewa kidogo.
And today was late.
Wakati siku ya jana nilipokuwa pale Zawiani nilipigiwa simu na imamu mkuu wa Masjid Mtoro, mwalimu wangu Sheikh
When yesterday I was in my office, I received a call from the chair of Imam of Masjid Mtoro, who was called Sheikh Abbas.
Masjid Mtoro anaitwa Sheikh Abbas. Akaniambia, Sheikh Sharifu, siku ya leo ya Jumatatu majira ya saa 6 tutakuwa tuna dua ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
And he invited me to the prayer of praying to our President Samia Suluhu Hassan.
Akanambia, jitahidi Sharifu na wewe uwepo katika dua hii.
And he insisted me to come early to the prayer of praying for our President Samia Suluhu Hassan.
Basi nimejitahidi nikafika katika dua hiyo. Tumemwombea dua nyingi rais wetu, tumemwombea.
And I attended to that prayer and we had prayed for our president.
Lakini katika dua hiyo alikuwepo mufti wetu wa Tanzania,
And on that dua there is the leader of Tanzania.
mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, akatuambia mashirika ambao mnapata fursa ya kuwakusanya watu viongozi, basi muombeeni sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan dua.
And our leader insisted us that we should pray for our president.
Mimi nina matumaini kila mmoja anampenda rais wetu, uongo kweli?
And I hope everyone here love our president.
Basi inshallah niombe kabla ya kufanya chochote, sababu leo tuna dua kubwa, nitaomba tufanze japo ikhlas tatu kwa ajili ya kumsomea rais wetu. Semeni inshallah.
Inshallah, we want to read three Ikhlas so that we can pray for our president.
Niombe waliokaa mbali na walioegamia kule, basi tusogeleaneni inshallah na tuombe dua.
Those who are far, they should come closer so that we can pray.
Kwa sababu chukua hiyo, kwa sababu tunapomwombea rais wetu
Because when we pray for our president,
na rais wetu akafunguliwa,
and our president opened,
na sisi basi tunapata baraka.
and as we are going to get the blessings,
Na tunapomwombea laana rais wetu,
And if we pray the curses to our president,
tukamsemea mambo mabaya rais wetu,
and we say to her bad things,
rais wetu akilanika na sisi tunalanika.
and if our president will be cursed, and also we will be cursed too.
Leo sisi nchi yetu tuko katika amani, kila mmoja analijua hilo. Uongo kweli?
Today our country has peace.
Jamani, uongo kweli? Nchi za wenzetu hawana amani kama hii tuliyokuwa nayo sisi.
True or false? Some of the country, they do not have peace as which we have.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
We have any reason of praying to our president.
Tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kila mmoja aunyoshe mkono wake wa kulia,
Everyone to raise up his or her right hand.
sema la ilaha illa Allah, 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 Muhammadur Rasulullah. Sema ya Allah. Bado sisikia. Sema ya Allah. Wakina baba sema ya Allah. Watu wote sema ya Allah. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Ya Malik. Ya Quddus. Ya Salam. Ya Mu'min. Ya Muhaimin. Ya Muhaimin. Ya Aziz. Ya Jabbar. Ya Jabbar. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na uwezo wako, ya Allah, tunakuomba umlinde rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umkinge dhidi ya shari, dhidi ya uadui, dhidi ya usda, dhidi ya hasad. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe umri mrefu, mpe umri mrefu kuendelea kutusimamia, kututumikia Watanzania. Rais wetu tunampenda, ya Allah, aliye yeye na wasaidizi wake. Ya Allah, aliye rais wetu Daktari Mama Samia, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wasaidizi wake na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Ya Allah, umjalie na mufti wetu wa Tanzania Abubakar Zubeir Ali Mbwana. Ya Allah, hifadhi Tanzania. Sema ya Allah, hifadhi Tanzania, hifadhi Tanzania, hifadhi nchi yetu, hifadhi nchi yetu, ilinde nchi yetu, ilinde nchi yetu. Ya Allah, tujalie uchaguzi ambao uko mbele yetu ukawe ni uchaguzi wa amani.
This election which is in front of us, to be a selection of Amen.
Amin. Nyosha mikono yako miwili, viganja vyako namna hii, utakuwa unaisikia amin.
Raise up your two hands and respond Amen.
Sema amin. Tena amin.
Amen.
Sauti bado, sema amin. Tena amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Dhal Jalal wal Ikram. Ya Rabbi, tunakuomba ya Allah kwa baraka zako na uwezo wako na ujabari wako, ya Allah, tunakuomba umhifadhi rais wetu.
We beg you, Allah, with your blessings and your effort, effort. Oh Allah, we are begging you.
Ya Allah, tunakuomba kwa haki ya Saa hii huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi.
Protect our president. Oh Allah, we are begging you. We this time might be a time of answer to us.
Ya Allah, ya Allah, linda rais wetu, linda rais wetu, hifadhi rais wetu, hifadhi rais wetu dhidi ya shari, uadui.
Oh Allah, oh Allah, protect our president, protect our president, protect our president from evil.
Ya Allah, hifadhi Allah, hifadhi rais wetu, wahifadhi uliohifadhia Qur'ani.
Oh Allah, protect our Allah, our president Allah.
Ya Allah, wanaomkusudia shari rais wetu, hiyo shari isisimame.
Oh Allah, those who are jealous of our president, they are jealous to stand.
Ya Allah, wanaomkusudia shari, shari isisimame.
Oh Allah, those who are jealous, jealous to stand.
Ya Allah, tunakuomba umjalie yeye, umsaidie yeye pamoja na wasaidizi wake.
Oh Allah, we are begging, bless her, protect her, and her leaders.
Ya Allah, endelea kumpa ujasiri, endelea kumpa moyo wa kutetea wanyonge, wa kuwatetea Watanzania wote, pasina kujali dini zao, pasina kujali rangi zao, wala makabila yao.
Oh Allah, may you continue giving her encouragement, protecting all people of Tanzania without intimidation.
Ya Allah, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi.
Oh Allah, we are going to the selection. We are going to selection.
Ya Allah, tunakuomba umjalie rais wetu awe ndiyo kiongozi wetu.
Oh Allah, we are begging you.
Ya Allah, tunakuomba wale wabaya, wale wanafiki, wale maasidi, shari zao zisisimame.
May you bless our president, continue being our leader. Oh Allah, those who are people.
Ya Allah, ya Allah, linda rais wetu, linda rais wetu, rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, jalia rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi.
Oh Allah, protect our president. Protect our president. The leader of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Mwinyi.
Ya Rabbi, tuhifadhi sisi, tuhifadhi Tanzania, tuhifadhi wa Tanzania.
Allah protect us. Protect Tanzania.
Ya Allah, waliokuwa mahospitalini, waliokuwa mahospitalini, wajawazito, waliokuwa mahospitalini, kwa salama, utuponye ya Allah, utujalie salama, utujalie shifaa.
Protect Tanzania. Oh Allah. Those who are in the hospital. Those who are in the hospital. Those who are pregnant. Those who are in the hospital. May you give us good health, Allah. May you give us good health, Allah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako, punga kidogo, punga mkono wako, punga mkono wako.
Raise up your hand. Raise up your hand. Wipe up your hand.
Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Takbir kwa Mama Samia. Allahu Akbar. Takbir kwa Mama Samia. Allahu Akbar. Takbir kwa Mama Samia. Allahu Akbar.
Thank you to our president.
Takbir kwa Mama Samia.
Our president.
Takbir kwa rais wetu. Takbir kwa rais wetu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndugu zangu.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.